Kweli mwaka 1995 nilishiriki kwenye uchaguzi mkuu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ulikuwa ni uchaguzi mkubwa wenye bashasha, wenye shamra shamra. Kwa hiyo namkumbuka Rais Mkapa kama mtu tuliyeshindana na yeye, mtu mwema, mwadilifu. Hatukuwa na mgogoro wowote wakati wa kampeni, wakati wa ushindano ule. Kwa hiyo nilivyosikia kwamba ametangulia mbele ya haki, nasikitika sana. Mtu mwema, mtu mzuri amekufa mapema. Kwa hiyo ni msiba mkubwa baada wa ule msiba wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa msiba wa pili kwa uzito ni wa Mheshimiwa Mkapa. Mimi cha kusema tu ni kwamba mimi namkumbuka sana, alikuwa rafiki yangu wakati wa kampeni. Hatukuwa na mgogoro wakati wa kampeni. Kampeni zetu zilikuwa za amani. Kwa hiyo namwombea Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina.
Umeeleza kwamba mwaka 1995 na wewe uligombea pia nafasi ya urais ambapo Mzee Mkapa alikushinda na akawa rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi hicho cha uchaguzi mwaka 1995, Mzee Mkapa alikuwa ni mwanasiasa wa namna gani hasa?
Alikuwa mtu mwema, mimi sikuwa na mgogoro na yeye wakati wote tulivyokuwa kwenye kampeni ile. Tulishirikiana mpaka alipopata ushindi, na nachoweza kusema tu ni kwamba ni bahati mbaya tu ametangulia mbele za haki. Nafikiri Mungu amempenda zaidi, lakini mtu ambaye tulimhitaji taifa hili aendelee kulitumikia. Sasa hatuna cha kusema zaidi ya kumwombea Mungu.
Katika uongozi wake wa nafasi ya urais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mambo gani ambayo unayakumbuka aliyasimamia hasa?
Marehemu Rais Benjamin William Mkapa, wakati anaingia kwenye madaraka, nchi hii ilikuwa na matatizo makubwa. Mimi nachokumbuka tu ni kwamba alirekebisha masuala ya viwanda. Tulipata maendeleo ambayo yalitokana na nguvu zake na uadilifu wake. Wakati ule uchumi ulikuwa mbaya, lakini alifanya marekebisho ambayo kwa namna fulani aliwasaidia Watanzania.
Viongozi wa kisiasa wanatakiwa kuiga mambo gani hasa kutoka kwa Mzee Mkapa?
Mambo ya kuiga yako mengi, hasa ile la Mwalimu Nyerere alilombrandi nalo kwamba ni mtu asiyependa rushwa, mtu mwadilifu. Nadhani tujifunze kuishi kama Mkapa. Alikuwa na makosa madogo madogo, hayo ni ya kibinadamu, hakuna binadamu aliyekamilika, lakini kwa ujumla naweza kusema alikuwa mtu mwema, mwadilifu, mcha Mungu.
Na unashauri wa Tanzania wamwenzi vipi hasa Mzee Mkapa katika kipindi hiki cha maombolezo ya siku 7 iliyotangazwa na serikali?
Naona Watanzania tunaweza kumwenzi marehemu Mkapa kwa kutenda mema tu, kuhudumia umma, kuwafanyia mambo mema, ili angalau tunapotoka duniani tuweze kukumbukwa kwa yale ambayo tumewaachia Watanzania wenzetu. Naweza kusema tunaweza tukajifunza, kwa sababu asingekuwa na sifa hizo Mwalimu asingeweza kupigia debe kama alivyolifanya. Ni kwamba alikuwa na Uadilifu fulani, uadilifu mkubwa. Mimi nachoweza kusema tu apumzike kwa amani.